Jitihada zilizofanywa na jeshi la polisi mkoani Shinyanga kwa muda wa mwezi mmoja limefanikiwa kukamata mawe yenye madini ya dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 9.2 yaliyotoroshwa kwenye mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu halmashauri ya Shinyanga. Akibainisha, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amesema kupitia misako na doria iliyofanywa na jeshi hilo kwa muda wa mwezi mmoja wamefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 31 wa makosa mbalimbali.
Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 26 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 22 wa 8 2023 limefanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kukamata mali na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata mawe yenye madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 6753.4 na yenye thamani ya shilingi bilioni 9.2 katika mradi wa machimbo ya dhahabu wa Bulyanhulu. Lakini pia tumekamata kaboni yenye mchanga wenye madini yadhaniwayo kuwa ni dhahabu yenye uzito wa kilogramu 261 ambayo thamani yake bado haijajulikana katika maeneo ya Manzese huko Kahama. Jumla ya watuhumiwa 31 wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na makosa hayo na wengine wamepewa dhamana huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Aidha, katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya rifle yenye namba 2 mkwaju 49 PF 78 701 ambayo ilikuwa inatumika katika shughuli za ulinzi bila kibali, seti moja ya kompyuta, pikipiki tatu, tiles box 14, mabomba 6 ya chuma na vipande 9 vya mabati 17, vipande 9 vya mabati, pia mabati 17, plastiki 3 za rangi ya majumba, mifuko miwili ya simenti, mifuko 7 ya chokaa pamoja na paketi 120 za vipodozi vinavyoaminika kuwa na sumu.
Aidha, Kamanda Magomi ameongeza kuwa vitu vingine vilivyokamatwa ni madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 71, huku jumla ya lita 603 ya mafuta ya dizeli yaliyoibiwa kwenye mradi wa reli ya mwendokasi wakifanikiwa kuyakamata.
Pia tumekamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 71, magari 3084 yalikamatwa kwa makosa mbalimbali. Makosa ya pikipiki yalikuwa 933 kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 228, kutokuwa na bima 164, kuzidisha abiria 121, kuendesha pikipiki bila kofia ngumu 229, kuendesha pikipiki mbovu 64 na makosa mengine ya pikipiki ni 127. Tumekamata jumla ya lita 603 za mafuta aina ya diesel katika maeneo tofauti ya mradi wa reli wa mwendokasi yani SGR. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuwaasa wananchi wote kwa ujumla kufuata sheria za nchi na pia kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kudumisha amani.